Sijamwambia kwa kweli. Sijamshirikisha kwenye hili, sijamwambia. Sababu si wote, ina maana yule kaka mimi mwenyewe nishasema mimi simtaki wala sihitaji mazoea naye. Kwa kumshirikisha kwenye hili zoezi la mtoto ni moja wapo ya kurudishiana mambo ya mazoea na mahusiano, pia atarudi. Kwa sitaki.
Channel yetu kama kawaida bana, sisi ni kujuza matukio mbalimbali yanayotenda sana mtaani. Leo tupo na tukio la mtoto ambaye kwa kweli ni historia ndefu sana. Ni mtoto ambaye saizi ana hali yake ni mbaya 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 sana. Panapo majaliwa tutaweza kumuona mtoto tujue anaendeleaje. Lakini before tupo na mama mzazi wa huyo mtoto, mama dada yetu, dada Latifa. Dada, habari ya saizi?
Salama.
Kwema?
Kwema.
Unaendeleaje?
Mzima kama hivi mnavyoniona.
Kinyonge sana. Sio Latifa ambaye tumemzoea, ni Latifa ambaye leo naona umekaa kinyonge sana, kinyonge sana. Ninaelewa ni mengi anakusibu, lakini vipi?
Safi. Hivyo hivyo tunapambana na maisha yangu, majanga ya hapa na pale. Ndugu yangu.
Dada Latifa, tuna habari mpya, tumepata habari mpya juu ya hali ya mwanao, kwamba hali ya mwanao sio nzuri kabisa. Sasa tumekuja kuongea na wewe tujue mwanao anaendeleaje mpaka hivi sasa.
Yaani kiukweli kabisa mwanangu hali yake bado sio nzuri. Mwanangu hali yake yani mpaka sasa hivi kama nilivyowaambia siku zile anaotwa na kitu kama kinyama huku nyuma ya makalio. Lakini yani kile kinyama kinaenda kikikua kila kunapokucha. Kwa kile kinyama kimekuwa yani kinavyoonekana kinavyokuwa dalili kama mkia fulani hivi. Kwa bado naendelea kupambana na mwanangu kwa kweli.
Lakini mara ya mwisho ulituambia kuwa mtoto anaendelea vizuri, na ndio maana sisi tukaachana na habari ya mtoto, tukajua mtoto leo yuko salama salimini. Vipi tena, kulikoni?
Kuambia anaendelea vizuri ni ile hali yake ya maruerue na miweseko ya hapa na pale. Lakini bado niliongea siku zile, lakini tangia siku zile mimi na nyinyi hatukuonana. Baada ya lile tukio la siku ile nilivyohadisia kwamba sasa hivi anaendelea vizuri hatujaonana. Ila leo tulivyoonana ndo nataka niwaambie kwamba mwanangu bado hali yake sio nzuri. Yaani hali yake bado ni mbaya mbaya, yani mbaya kwa kifupi. Huo mkia unamuota na bado anaweweseka vibaya mno.
Vipi sasa kwa jitihada na juhudi ulizozifanya na unazoendelea kuzifanya, ni mafanikio gani ambayo unayaona yapo, au hamna chochote kabisa kinachoendelea?
Jitihada niliwaambia kwamba mimi Mama Salama alinielekeza kuna dawa. Ila hiyo dawa inatakiwa hela. Na mimi hela kwa sasa hivi sina. Umeona? Kwa hiyo sasa ina maana mimi yani hilo zoezi la kusema nimshughulikie na kati hiyo dawa anayo nani? Mama Salama. Sina hela kwa kifupi. Na nilishawaambia kabisa watu kibao, yani marafiki zangu nani, kwamba wanisaidie, ila imeshindikana mpaka dakika hii. Kwa hiyo naendelea tu kumuomba Mungu, na dawa ninazo ambazo ni za kawaida tu za kutumia ili mradi kutuliza tuliza yale maradhi ndio ninazotumia. Lakini hela ya dawa kamili ambayo ya kumponyesha kabisa lile tatizo hili liishe sijapata mpaka dakika hii.
Dawa anayo Mama Salama. Mama Salama ni rafiki yako, rafiki yako kipenzi kabisa. Hakuna jambo unalolijua au analolijua msishare. Kwa nini ameshindwa kukusaidia kwa hili mpaka uanze kuhangaika kutafuta msaada sehemu tofauti na Mama Salama?
Sio kama akashindwa kunisaidia. Ni udugu wangu kindakindaki, tena tunasaidiana na mambo mengi tu. Lakini ile dawa sio kama yeye mwenyewe anayo yeye. Ile dawa yeye mwenyewe kuna mahali anatakiwa aifuate ili mradi aichukue, lakini sasa ile dawa inatakiwa pia hela kule ambapo yeye anaifuata. Na ndio maana akaniambia ndugu yangu tupambane. Hata yeye sio kama apambani kuhusiana na hiyo hela, anapambana, na maana akipata yeye atanisaidia. Na mimi nikipata basi hivyo. Lakini mpaka dakika hii katika mapambano yangu mimi sijapata hela mpaka dakika hii. Na yeye pia hajapata. Kwa hiyo ina maana bado tunaendelea na hili zoezi la kuhangaika na mtoto. Kwa sababu hiyo dawa yeye hana. Yeye mwenyewe anatakiwa ifuate sehemu.
Na kwa matukio ya nyuma ni kwamba alikuwa anakusaidia baadhi ya dawa, mtoto akae sawa. Zile dawa vipi, ziligonga mwamba?
Kwa kweli zile dawa zimegonga mwamba, kwa sababu zingekuwa zimefanya kazi mtoto asingekuwa na ile yale ambayo anao sasa hivi.
Kwa hiyo tunampa bado, sio kama hatumpi. Tunampa kwa sababu zile kama zinatuliza tu, ila hazimalizi tatizo.
Latifa, anajua mnahangaika sana kumwokoa mtoto, mnahangaika sana huku na kule kuweza kumnusuru mtoto aweze kukaa sawa. Lakini mwisho wa siku mimi nadhani unaelewa chanzo ni nini. Kwa nini msidili pale pale kwenye chanzo kuliko kwenda kuhangaika sehemu zingine tofauti, na mnasahau kabisa kwamba mhusika mkuu ni nani, alifanya nini na anatakiwa kufanya nini kwa sasa hivi?
Chanzo kama mnavyokumbuka labda ni mama mkwe wangu. Lakini mama mkwe wangu mpaka dakika hii mimi mwenyewe simuelewi, kutokana na mambo yake akikaa na watu anayoyazungumza. Kwa hiyo yani kusema nimfuate insha pia kwa kweli siwezi kumfuata, na kwa sababu hata mwanae mwenyewe sitaki mazoea naye, niko nafanya maisha yangu. Kwa kweli siwezi kumfuata yule mama. Nitapambana na mwanangu mpaka nihakikishe anapona. Lakini kusema nimfuate yule mama sitaweza. Kila ninaposema nijitahidi labda kweli niweze nijaribu hilo zoezi la kusema nimpeleke mtoto, ila anashindwa. Siwezi kusema ukweli, yani siwezi na siwezi, yani sitaki hata kujaribu, yani sitaki, sitamani hata kumuona yule mama. Jinsi gani alivyosababishia matatizo kwenye familia yangu, sitaki hata kumuona.
Lakini hizi taarifa za mwanao kuumwa, kuhangaika huku na kule amezipata?
Sijajua kwa kweli, ila kuzipata atakuwa amezipata kwa sababu ambaye si wapo. Kuzipata atakuwa amezipata.
Baba mtoto taarifa anazo?
Sijamwambia kwa kweli. Sijamshirikisha kwenye hili, sijamwambia. Sababu si wote, ina maana yule kaka mimi mwenyewe nishasema mimi simtaki wala sihitaji mazoea naye. Kwa kumshirikisha kwenye hili zoezi la mtoto ni moja wapo ya kurudishiana mambo ya mazoea na mahusiano, pia atarudi. Kwa sitaki.
Wewe unahisi nini kama baba wa mtoto akijua kuwa mtoto wake anaumwa? Unahisi ni vibaya au yani wewe unahisi nini labda mpaka unaenda kumficha baba wa mtoto?
Yaani ninavyohisi yeye atalipokea hili swala kwa uzito, na alafu pia atataka yani kwamba hii ndio chanzo cha mimi na yeye kurudiana. Sababu ikishakuwa mnauguza mtoto pamoja hivi na vile, lazima atataka mahusiano yarudi. Na mimi sihitaji hilo. Kwa ndio maana napambana na mwanangu mpaka tone la mwisho. Nihakikishe mwanangu kapona ndio nifanye mambo yangu mengine.
Sawa. Lakini sisi tunashauri wahusika wakuu wapo wahusishe kwenye haya matatizo. Wewe unaonaje?
Kwa kweli siwezi kumhusisha mtu. Kwa mimi mwenyewe binafsi jinsi ninavyojichukulia, mimi mwenyewe napambana na nitaweza tu. Mwanangu atapona. Lakini kusema nimhusishe mtu kwenye hili siwezi kwa kweli. Nitapambana mpaka dakika ya mwisho nijue mwanangu anapona vipi. Ila kumhusisha mama mkwe wangu sitaweza.
Yeye mwanao yupo wapi, labda kwa faida ya watazamaji na sisi pia tuweze kumuona angalau kama kuna mtu ana lolote anaweza akasaidia bana. Yupo wapi mwanao tuweze kumuona?
Mtoto amelala.
Haturuhusiwi kumuona.
Hapana, kwa leo kwa kweli siwezi kumruhusu kwa sababu jana hakulala kabisa. Usiku alikuwa anateseka kishenzi, yani alikuwa anaweweseka. Kwa hiyo yani ina maana leo sasa hivi hivi ndo nimetoka kumbembeleza ndo kalala.
Lakini unavyomuona wewe anashirikiana na wenzake labda katika michezo, mambo mbalimbali. Unajua watoto ni watu ambao waga hawatengani sana. Unavyomuona yeye kuna mabadiliko gani yani yeye kama yeye, ukiachana na habari ya afya alionao mpaka sasa hivi?
Yule ni mtoto. Na kama ni mtoto yani ina maana kuna saa anasahau maumivu aliyokuwa nayo, anatoka nje, anacheza na wenzie hivyo hivyo. Akijisikia vibaya anarudi ndani, sababu ni mtoto, hawezi kukaa hivi muda wote. Hapana.
Hicho kidude ambacho unasema kinaota kama sijui mkia kama ni nini, kina ukubwa gani labda ukikiangalia?
Yaani kina ukubwa fulani hivi. Si nikwambie kama nini.
Size ya kidole.
Yaani kiko kama hichi. Yaani kama kijinyama fulani kimetokea nyuma ya makalio. Yaani design hii, ila ni kirefu chenyewe. Design kama kidole hivi, yaani ni kirefu.
Kwa hiyo anapovaa nguo kinaonekana au wala hata wenzake waweza wakashtuka?
Kwa sasa hivi bado kusema kivango kinaonekana bado. Ila sasa kila kunapokucha kinaendelea kukua. Kwa hiyo ina maana sijajua mpaka huko baadaye itakuwaje.
Basi sawa, sisi tungefurahishwa na tungehuzunishwa zaidi kama endapo mtoto tungemwona, na sisi nadhani tungefanya jitihada fulani hivi kuweza kumsaidia mtoto.
Lakini sisi tutarudi kumuona mwanao. Kuna watazamaji wanakutazama hivi sasa, dada Latifa, unawaambia nini?
Mimi ninachowaambia ni vile vile tu naendelea kuomba msaada. Kama kuna atakayeguswa na hili tatizo langu la kuhusiana na mwanangu, basi wanisaidie. Mwanangu anaumwa sana. Hicho kitu kinachomtoka tunaweza tukasema ni uchawi, pengine labda ni maradhi hata ya kidunia au ni nini. Nipatie hata pesa nianze kwenda hata hospitali wapi ili akachekiwe zaidi. Sababu mpaka dakika hii sijajua hata hilo tatizo ni tatizo gani. Sababu kimemtoka kitu design ya nyama. Kwa hiyo yani sielewi ni tatizo gani.
Bana, pole sana dada Latifa, sisi acha twende, tutarudi kumuona mtoto mwenyewe. Ikiwezekana watazamaji nanyi mnaweza mkamuona, tutachukua picha zote, video zote tuweze kumuonesha huyo mtoto jinsi hali alionayo, na panapo majaliwa bana, tuendelee kuombeana, tumuombee dada, tuendelee kupambana. Endelea kuwa pamoja nasi, asante.